Guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tupo kwenye mambo fulani hivi ya uwekezaji, karibuni sana. Na leo nataka niongelee sehemu ambayo nilikuwa nataka nielekeze ya kwanza kabla tujaenda sehemu nyingine. Kama kwenye thumbnail hapo umeona kwamba hii ni sehemu ya hizi ni njia za kuweza kutengeneza pesa. Nimeshazungumza sana katika zile video tatu za mwanzoni, how to make money online, jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa mtandaoni, nimeshazielezea, lakini kubwa ambayo nilikuwa napenda tuanze nayo au tutakuja kuanza nayo ni short. Huu ni mwezi wa sita, ikifika huu ni mwezi wa tano, ikifika mwezi wa sita tutaanza rasmi, lakini hizi ni video zile za mwanzoni za kuelezea jinsi gani hivi vitu kuvifanya. Ni sehemu au jukwaa la kuuza ujuzi. Majukwaa ya kuuza ujuzi yapo mengi. Kwa jukwaa la kwanza ambalo tutakaloliangalia linaitwa Fiverr. Fiverr lilitokana na neno five, yani five maana yake dola 5. Kwa hiyo kipindi cha nyuma mwanzoni kabisa miaka kama mitano hivi iliyopita ilikuwa 2000 na ngapi? 2017 sijui ilikuwa, sikumbuki vizuri. Fiverr ilikuwa ni kila kazi ambayo inawekwa Fiverr ilikuwa ni dola 5. Only $5. Sawa eh? Kwa hiyo wauza ujuzi wengi walikuwa wanakuja hapa kuuza ujuzi, na kipindi kile kazi zile rahisi rahisi zilikuwepo. Kwa mfano sana sana ilikuwa kutengeneza hizi, kwa mfano kama hii logos, unaona, kulikuwa kutengeneza logo, yes, logo hizi banner, yani vile vitu ambavyo vinatumika sana sana mitandaoni, Instagram Reels hizi, Facebook posts pamoja na Instagram posts, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna aina mbili ya watu. Kuna watu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kununua ujuzi. Maana yake mtu mimi labda nataka nitengeneze logo ya kampuni yangu. Kwa hiyo nitakuja, naweza nikaandika hapa juu, naweza nikaingia hapa kwenye kuja hapa kwenye kusearch, nikabonyeza iko kitufe kikanielekeza jinsi gani ya kufanya nini, ya kusearch hiyo kitu ambacho naitaka. Au nao uwezo wa moja kwa moja kuja kuangalia hapa kama hizi sehemu logo, artistics, AI artist. Hii kipengele kimekuja hivi karibuni, kilikuwa hakipo. Kwa hiyo naweza nikaja kutafuta kitu chochote kwa kubonyeza hapo na kuangalia. Lakini humu kuna pande mbili. Kuna watu ambao ndio wanaelekeza, ambao ni watu wanakuja kutafuta kutengenezewa labda book cover yao, au kuweza kutengenezewa iko kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza kuhusiana na logo labda ya kampuni yangu, nataka nianzishe kampuni fulani, nataka kutengeneza logo, au kwa mfano nataka nitengeneze Facebook thumbnail. Mfano wa thumbnail ni kama hiki kitu mnachokiona, hizi ndo thumbnail hiki mnachokiona hizi. Kwa kwenye Facebook hizi zinakuwa zinaitwa Facebook thumbnail. Facebook tena YouTube thumbnail au Facebook post au Instagram post, zile banners, sijui flyers, vitu vyote. Au naweza nikamtafuta mtu aniandikie labda resume au CV. Kitanzania tunapenda kuita curriculum vitae, curriculum. Okay, CV. CV. Nataka niangalie mtu ambaye anaweza kutengenezea jinsi ya kutengeneza CV. Kwa hiyo nita search hapo. Search hapo nitaona kuna gigs ngapi. Kwa hiyo hizi gigs, maana ya gig au gigs maana yake ni kazi. Kwa hiyo kuna kazi au kuna watu ambao wanaweza kuandikia professional kabisa CV yako, wapo watu 22,447. Sawa? Na inabidi uangalie hizi CV zinaandikwaje. Kwa mfano kama huyu, hii ni euro, sio pound, hii ni euro. Kwa anatoza euro 107. Huyu anatoza euro 73. Umeona? Kwa hiyo anakuonyesha kabisa kwamba mimi nakuandikia, na unaangalia review zake na unaangalia ni watu wangapi ambao wameandika. Watu wangapi ambao wameandika reviews. Watu wangapi ambao wameandika. Ana 5 star, ana 4.9. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe kuna watu wengi sana ambao wanatafuta hizi kazi, na kama huyu muona amewaandikia watu 17,000. Yaani walioacha reviews ni watu 17,860. Hawa walioacha review ni watu 2131. Lakini shilingi ngapi ambayo ametengeneza? Kwa hapa ametengeneza euro 107. Euro size ni kama 2600, si ndio? Tunaweza tukaitafuta, sio lazima tu nini, tunaweza tukaja hapa tukaingia euro to Tanzanian shillings. Euro to Tanzanian shillings. Haya, euro moja ni 2500. Okay, ilikuwa 2000, nakumbuka kama 2600. Weka 2538. Huyu jamaa yeye anatengeneza kwa resume tu moja, professional resume au professional CV, anatengeneza kwa dola 107.
Na hisi mnanielewa ninavyosema hivyo. Anatengeneza kwa dola 107. Yaani kukuandikia tu ile CV nzuri ambayo inaweza kutengenezea wewe kazi ukapata kazi, yeye inatengenezwa kwa dola 107. Kwa hiyo tukija kuchukua paundi 107, euro 107, 2380, ilikuwa 2380 ngapi? 2338, 2300, 2538.87, .87. Moja tu kuandika ni 271,659. Yaani ile professional looking CV moja kuiandika 271,659. Guys, na hivi vitu tunao uwezo kutumia baadhi ya tools na tukaandika hizi CV. Unao uwezo wa kuandika wewe mwenyewe hata kama hujui Kiingereza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kuandika. Umeona resume, kwa kuna CV, kuna resume design. Umeona hizi gig imeweka kazi. Resume ni kazi 16,000, resume jinsi ya kudesign kazi 3,000, watu 3,000 wanauza ujuzi. Proofreading and editing gig 311. Yeah, I like this one. Okay guys, kwa kitu ninachozungumza hapa, kwa mfano umeona hiki ninachokielezea. Ngoja niweke rangi nyingine hapa. Hiki kitu ambacho nakielezea hii hapa gig ina 311. Maana yake kama wewe unauza ujuzi, inamaanisha ushindani kwenye hii sehemu ni mdogo, kwa sababu hizi gig zipo 331 tu, ambao ni proofreading na editing. Proofreading na editing kuna tool ambayo tunaweza kuitumia, lakini hiyo tool maana yake ni kama application au kifaa ambacho kina uwezo kukufanyia proofreading na kikakufanyia editing vile vile, au editing unaweza usifanye lakini ukafanya proofreading. Umeona? This is crazy. Okay, tunakuja maana yake gig ni chache. Kingine translation. Umeona gig zipo ngapi? 167. Inamaanisha tuna uwezo kutumia baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kutufanyia hizi translation sisi wenyewe tusinini. 167 ni kazi ndogo sana. Kwa hiyo inamaanisha hata wewe ukiweka kazi yako unaweza kupiga LinkedIn profile. Kwa hiyo unaotengeneza LinkedIn, guys, tuna uwezo wa kutengeneza profile LinkedIn. Sio kwamba nini, yani unatumia tools zingine za bure kabisa. Data entry. Sasa data entry kidogo hii inakuwa gig 103. Articles and blog, blog post. Okay, mimi ndo nipo kwenye category hii hapa kwa sababu huwa naandikia watu kuhusiana na website, na nyingi huwa natumia vifaa, lakini japokuwa ni vya kulipia vingi, zile article ndefu na nini, kwa zile vile vifaa nani za bure zinakuwa kidogo zinakuwa zina usumbufu. Kingine kuna kitu kinaitwa factual fact checking. Tool nyingi za bure zinakuwa hazina iko kitu, kwa hiyo zitakuwa zina mislead information, kwa hiyo ni bora kutumia, lakini mnaona jinsi ambavyo vipo. Sasa hapo ukija kwenye website development ndio unakuja kuona gig zipo 60. Na hapa nilivyofanya nimefanya vile, lakini sio kwamba eti gig zipo 60 tu, unaweza kukuta zipo zaidi ya hizi, lakini kwa leo jinsi nilivyofanya hizi category zangu na jinsi kuziangalia ndio unaona hizo gig zipo ngapi. Sawa. Cover letter gigs 444. Kwa hiyo unakuja kuona, lakini ukija kwenye categories resume unakuja kuona zipo nyingi. Watu wa resume design wapo nao wengi. Cover letters wameanza kupungua. Proofreading editing watu 311 unaweza kupata wateja. Kwa hiyo this is it. Kwa hiyo kama mtu tu anaweza akakulipa kumtengenezea CV, na ambayo CV unaweza ukatumia tool ikatengeneza CV nzuri ukalipwa 200,000 kwa kazi moja tu. What more can you do? Guys, hizi ni kazi ambazo hata kama hauna ujuzi unao uwezo wa kuzitengeneza. LinkedIn profile unao uwezo kuitengeneza, usiwe na wasiwasi, tutakuja kujifunza hivi vitu vyote. Data entry kidogo, hii ndio unatakiwa, kwa sababu sometimes huwa mara nyingi wao wenyewe hao wanaona nini, unaweza kukuta wanakuelekeza, wengine wanakupa kozi kabisa jinsi gani utaweza kuifanya kazi yao. Kidogo inahitaji skill. Wengine wanataka uwe na ujuzi labda Python na ile language ya nini, wengine wana Python, wengine wana ujuzi wa Excel, wengine typing, kwa sababu data entry inahitaji typing speed. Unaweza kuambiwa uandike maneno 80 labda kwa sekunde 80 kwa sekunde 2, sio sekunde 3, maneno 80 kwa dakika moja. Kwa hiyo inategemea na category ambazo unazozitaka. Blog articles wengi wanaweza kuzifanya, website designing inategemea na wengine wanaweza kufanya. Kwa hiyo kitu gani ambacho tunahitaji kujifunza kwanza? Kabla ya yote unahitaji kujifunza what is it, uwe na ujuzi. Kwa hiyo wewe unataka kuuza Je, una ujuzi gani? Lakini kabla ya yote, kabla ya kuingia kwenye ujuzi, tutaanza kuweza kutengeneza gig ambazo huwezi kutumia ujuzi. Majukwaa yapo mengi, lakini sisi tutaanza na Fiverr. Majukwaa mengine kama Upwork yapo, kuna Guru, kuna People Per Hour, kuna zipo nyingi, yani majukwaa yapo mengi, naweza nikataja hapa, yapo mengi sana. Na mengine kuna majukwaa ya kificho. Kwa kama unavyoona hizi kazi, okay, hapo kuna kuambia ku write, edit, upgrade your CV, CV cover letter, pound 50, dola euro 58. Euro 58, it's a lot of money. Umeona guys? Na watu wanapata hizi kazi, japo kwa competition ni kubwa, lakini watu wanafanya hizi kazi. Na hizi kazi ni rahisi tofauti na kunde. Kwa hiyo tutajifunza, kutakuwa na kozi maalum kwa ajili ya hivi vitu. Nitaanza kutoa kwanza hizi hints na hizi dondoo, lakini tutakuwa na kozi maalum ya kuweza kujifunza hivi vitu. Tutaweza kuandika hizi description, hizi title, hizo description ya maelezo ya hiyo kazi yako unayoifanya, each and everything. Kwa kwenye digital skills tutakuja kujifunza hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa unahitaji kufanya hivi vitu, maana yake hapa nimezungumzia kitu kimoja, mambo ya writing tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vipo. Kwa mfano kuna logo designing. Hebu tuingie kwenye logo design. Umeona? Kwa hapa watu wanaonyesha logo zao ambazo wamezitengeneza, alafu kunaonyesha kiasi ambacho kwa kipindi cha nyuma kile watengenezaji wa logo na nini ilikuwa wanauza $5, lakini sasa hizi wakapewa uwanda mpana kunini. Na kingine inategemea na level yako wewe. Je, wewe ni Fiverr level gani? Fiverr seller level gani? Kwa wale matop ndo unaona kama hapa wanachaji hizi, wanaruhusiwa kuchaji hizi hela nyingi hizi. Lakini kwa wale beginner, na mara nyingi huwa wanaambiwa waweze kuanza kwa hela ndogo ili waweze kupata ujuzi, kwanza waweze kupata experience ya kuuza ujuzi wa mtandaoni, and then unaweza kupandisha hata kama unajua kutengeneza logo nzuri sana. Na kingine, ukiwa umeweka price kubwa, kinachotokea hauwezi kuwapata. Kuna baadhi wateja ambao bajeti yao ni ndogo. Kwa hiyo inabidi na wewe mwenyewe ufanye nini? Uangalie na watu jinsi, kwa sababu kingine humu tukiingia tunapambana na watu wengi sana. Tunapambana na watu wa Hindi. Wahindi wapo vizuri sana kwenye mambo ya kompyuta, ya design na vitu vingi, Wahindi wapo vizuri. Tunapambana na Wachina humu, umeona? Tunapambana na watu kutoka Ufilipino, umeona, kutoka Malaysia. Yaani hizo ni nchi ambazo they are killing it. Yaani they are killing it. Sisi nchi za Afrika Mashariki, nchi za Afrika tupo nyuma sana. Labda tunaweza kuongozwa na not South Africa sana sana, labda Nigeria na South Africa kidogo. Wakenya wametupigia gap moja kubwa sana. Sisi ndo emerging market, yani sisi ndo tunaanza kuangalia hivi vitu, kuvitupia jicho lingine. Kwa hiyo guys, kama unafanya biashara, nimeshawafundisha watu wengi sana kuhusiana na mambo ya uwekezaji. Kama unahitaji kwa uwekezaji, ni check linki description hapo chini, chini ya hii video, hapa chini ya hii video. Kutakuwa na namba zangu za simu, unaweza ukani SMS, unaweza ukanitumia chochote kile utakachohitaji kujifunza. Lakini vitu ni vingi sana. Kuna watu wanaita t-shirt na merchandise. Hizi ni kwa ajili ya watu ambao wanatengeneza hizi t-shirt. Kwa hiyo kwa mfano kama hizi zinakuwa kama logo nazo, lakini za kuprint. Kwa hiyo kuna watu wanafanya print on demand humu humu kwenye Fiverr, mtu anakuprintia afu anakutumia size yako yoyote unayotaka, unalipia. Au anaweza kuprintia hivi vitu kwa sababu kuna watu wanafanya print on demand. Kwa hiyo mtu anaweza akapungukiwa na idea ya jinsi ya kutengeneza nini? Mtu anapungukiwa idea ya kutengeneza hizi printing. Kwa hiyo unakuja kununua ujuzi huo. Kwa hiyo kama wewe una idea hizo na unajua jinsi gani ya kuziprint, kuna vitu vingine vingi sana, kuna tools nyingi za kuweza kuprint hizi haya mambo yote haya ambayo watu wanaweka kwenye t-shirt na kuyauza, zipo sehemu nyingi. So kuona hapa kuna watu wataalamu wa kutengeneza ya makava. Na kingine, usizani kama wanatengeneza wao. Saizi kuna tools, kuna vitu ambavyo wanatumia kwa ajili ya kutengeneza. Kwa kama hapa unavyoona, mtu anakutengenezea tu hii. Hebu tuingie kwenye huyu jamaa ambaye anauza ujuzi ambao ni BB anaitwa Brandon. Yeye ni level 2, manake amepiga kazi nyingi na mwaminifu na kazi zake zinaonyesha zina ubora. Anakutengenezea. Kwa hiyo hapa anasema atatengeneza nani 250 custom vinyl stickers. Kwa stickers 250 zenye ambazo ni 3 kwa 3, laminated with UV waterproof laminate. Kwa maana yake watakuwa nazi anawatumia kabisa hizi nani kama za kwenye Etsy. Sawa? Kwa unakuja kuona ana reviews kubwa kubwa, reviews kubwa kubwa, delivery to 5 days. Kwa hiyo as you know, kwa hiyo ana charge hiyo euro karibia 136. Kwa hiyo mnavyoona, kama mnavyoona hizo nani zake, na amezipiga kabisa picha hizo Stickers, vinyls, vinyl stickers. Tena yeye amekuwa mpaka amepewa nani kabisa badge hapa. Kwa hiyo kama mnavyoona na hizi hapo, na hizi anazi transfer na maelezo yake ni haya hapa. USPS first class, umeona shipping. Unaona lazima nilikuwa najua tu lazima atakuwa anaziship hizi. Anaziship hizi hapa. Kwa hiyo shipping maana yake nahisi itakuwa wame include humu humu kwenye hii package yake. Kwa hiyo ni kama print on demand vile anafanya humu kwenye. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana, kuna kazi nyingi sana. Tutazifanya zile kazi za mwanzoni ambazo unaweza ukazilisti bure, kwa sababu humu kuna baadhi ya kazi lazima ufanye mitihani ili upite. Kuna kazi zingine hauhitaji kufanya mitihani, unaweza ukaweka tu kazi yako yoyote ili mradi iingie mjini kwanza, and then kwa watu wa graphic designing, watu wa social media design, kuna mambo ya social media design, graphics zimejaa kibao 775, so nyingi sana. Illustration, wale wanaotumia Illustrator na Adobe Illustrator, podcast cover art, watu wa podcast ni sasa ni flyer design. Kwa it's a lot of stuff, vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi sana sana sana. Kwa tuna uwezo wa kutengeneza hii pesa, watu wanatengeneza hii pesa, pesa nyingi sana hizo. Umeona, write a winning resume, bwana, hey, paundi 588, almost zaidi ya milioni 1. Resume, CV, cover letter. Kwa hiyo hata hivi vitu ambavyo tunaviangalia hapa, jinsi ya kutengeneza hii profile yako mwenyewe, kama unaweza ukaiweka ukaweka na picha yako, au unaweza ukaweka maandishi tupu, inategemea na mwenyewe utakachotaka ni kipi, lakini hivi vitu vyote vipo humu, categories zote zipo, resume writing, kuna watu wanaandika vitabu, kuna watu, it's a lot of stuff. Kwa hiyo hapa niliweka kuna graphic design, digital marketing, watu wa SEO, search engine optimization. Kuna watu wengine hawajui haya mambo, na wale watu ambao wana website alafu wanaandika makala. Umeona, unakuta mtu check makala moja, wengine wanaandika $9, wengine $9, wengine $20. Kwa hiyo kikubwa ndio iko na jinsi unavyoweka zile nani zako, public relation, watu wa PR, mtu anaweza akatengeneza pro level seller paundi 730. Yeah, it's crazy. Connect you with a media. Kwa mtu huyu anakuonyesha kabisa kama mimi naweza nika anaweza akatengeneza media yako, anaweza kuisimamia na kutengenezea. Guys, ni vitu vingi sana na watu wanatengeneza pesa nyingi mno. Ukiangalia bei za hizi huduma ambazo wanatoa, it's crazy. Kwa hiyo zinategemeana na wewe mwenyewe. Marketing advice. Kwa hiyo advice ni sasa na wanaita nini? Hii nani mpya ambayo imetoka saa hizi ya inaitwa kama yes advice, ni kama kutoa ushauri, gig mpya ambayo imetoka. Kingine ni jina ambalo nimetoka, lakini vyote hivi kwa sasa wanavitoa. Kwa hiyo wewe mwenyewe tutaangalia ni kazi gani ambayo unataka kujifunza. Tutaanza na zile kazi rahisi ambazo wewe mwenyewe unaweza ukaanza, and then haya saizi mambo ya mentoring haya. Haya, anasema self publishing mentor. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu nishawaambia kuhusiana na haya mambo, tutakuja kujifunza kuhusiana na mambo ya KDP, kuandika vitabu. Hiyo kozi ipo njiani, tunakuja kuelewesha, itakuwa kwa lugha ya Kiswahili. Hivi vitu vyote vilivyoandikwa hapa tutakuja kuvifanya hivi vyote hivi vyote hivi, designing, formatting na kila kitu, vyote tutakuja kuvifanya wote, tutakuja kuviona. Kwa hiyo huyu anakupa ushauri na saha, anayefanya kwa nini kwa saa, eh? 1 hour long coach session, notes checking, resources included. Kwa hiyo kwa saa moja unalipia hii euro mia ngapi? 146. Kwa hiyo it's crazy, it's crazy, watu wanapiga hela nyingi sana. Delivery 14 days. Kwa hiyo haya vitu hivyo, kwa hiyo ndo vitu vyake hivi vyote unaweza kuvitengeneza na unaweza ukavifanya vizuri sana. Kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini nahisi hapa tumeelewana guys. Hizi ni kazi nyingi, zipo nyingi mno, usione kama hii moja nimesema zipo nyingi mno. Lugha, huyu lugha huyu nani anasema anaongea Kiingereza, hii Kihindi pamoja na Kifaransa. Kwa hiyo ana competitive vitu vingi. Organic Instagram growth, kwa hiyo unahitaji ku grow in Instagram, huyu hapo yupo atakusaidia kwa pound 9. Kwa hiyo hizi zote sisi wenyewe tunaweza kuzitoa hizi huduma, umeona eh? Hizo huduma. Usione kwamba bwana wewe huwezi Kiingereza eti huwezi. Hapana, kuna kazi za kuongea na kuna kazi zingine sio za kuongea. Kuna book, ebook marketing. Kwa hiyo hata kuandika tu vitabu, hata au kuedit vile vitabu au kufanya nini, kuna tools zipo kwa ajili ya kuedit. Guys, kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa sababu unakuta watu hao wanahitaji hizi huduma kwa sababu unaweza kukuta labda mtu ana au kampuni ina wafanyakazi wengi, lakini kila mfanyakazi ana kazi zake. Kwa hiyo utahitaji mtu wa nje aweze kuwasaidia ambaye hana insurance, Amlipi kitu chochote. Akishamlipa tu pale basi imeshatoka hiyo. Umeona? Ndio iko kitu kikubwa. Kwa hiyo kama hivyo vitabu jamani, jinsi ya kuandika vitabu wanaita ghostwriting. Hebu tuandike hapa ghostwriting. Unajua mimi ni mwandishi, kwa hiyo mara nyingi siwezi kuongelea vitu. Ghost writer. Ngoja tu search. Siwezi kuongelea vitu vingine bila kuandika vitabu. Oh, okay. Ghostwriting your book, non-fiction, creating fiction, ghostwriting. Kwa umeona kukuandikia tu kitabu anakutoza hizo euro 194. Kwa hiyo hebu tuingie hapa tuone ghostwriter your non-fiction book, Kindle, ebook, paperback. Kwa hawa wanaita ghostwriter. Ghostwriter maana yake mtu unamwajiri ya kuandikia vitabu kulingana na unahitaji nini. Package yake imelabel kutoka kushoto kwenda kulia baada ya kutoka kulia kwenda kushoto. Amelabel kutoka kulia kwenda kushoto baada ya kushoto kwenda kulia. Okay. Ameanza na hiyo pound 294 ambayo ina maneno 10,000. Guys, nikisema hivi namaanisha haya hapa maneno 10,000, delivery ndani ya 45 days ambayo guys hii unaweza kaandika hata wewe mwenyewe ndani ya siku kadhaa tu maneno 10,000, ila maneno 10,000 ni mengi sana. Kuna baadhi ya tools unaweza kuzitumia, lakini kufikisha maneno 10,000 inakuwa ni mbinu, kwa sababu kufikisha maneno 2,000 tu inakuwa ni kazi kweli kweli. Inabidi kuna baadhi ya vitu vifanye ili kufika. Okay, weights included 10,000, outline yes, topic research wanakufanyia, ebook formatting, kwa na format ya ebook, express delivery in 30 days. Umeona? Hapa anakuambia 45 days anacharge hiyo, lakini ukihitaji kwa express days maana yake sio, maana yake utaongeza tena paundi 294. Umeona hapa? This is crazy. Kwa hiyo guys, watu wanapiga hela nyingi sana. Hapa nakuonyesheni tu. Najua hii video itakuwa ndefu, lakini nakuonyesheni umuhimu wa kuweza kufanya hivi vitu. Unaweza ukaja hapa maneno 5,000, maneno 5,000 unaweza kaandika hiki kitabu. Guys, nikisema unaweza kuandika guys, simaanishi unaandika wewe na mkono. No, kuna vifaa vipo kwa ajili ya kukuandikia unique content, unique book ideas, unique books, maneno, you name it. Yani chochote utakachofanya, it's crazy. Dunia sasa hizi, kwa nini usitengeneze pesa ukiwa mtandaoni? Hivi vitu vyote formatting na nini na nini, hadi kutengeneza hizi picha nzuri, hata hawa wanaandika video sijui nini, wewe unaweza usiweke hata hiyo video yako. Huyu jamaa anatokea wapi? Kwanza tuangalie. Dear self publisher huyu anatokea wapi? Unaweza kushangaa ni Mkenya huyu jamaa. Maanake Wakenya wapo juu sana, wanatupiga gap kwenye sehemu kubwa sana. Sisi tumebweteka, wenzetu wanatengeneza pesa huko mtandaoni, muda wote wapo mtandaoni wanatengeneza pesa. Okay, hii naona inionyeshi, labda sijaangalia vizuri, lakini ndo kama hivyo. Top rated. Tena ni top rated, maanake jamaa amepiga kazi nyingi sana, ni yupo vizuri. Hapa ana nani 20, maanake kazi zake hizi nyingine nyingi zipo. Ketogenic diet hizi jamani, hizi zote, master how to raise strong and healthy ducks, family in crisis. Huyu anatengeneza hadi nani? Debt collecting agencies from destroying. Hizi zote guys, yani msishangae hizi hivi vitabu hivi vyote unavitengeneza vizuri tu hivi. Usione yani hivi vinatengenezwa hivi na tools ambazo tunazo. Unaandika ideas, title yako pamoja na subtitles, ngoma inakuchapia yani vitabu vyote yani wewe unaenda kazi utakokuwa nayo ni kufanya formatting tu na kumtumia huyu jamaa. Kama formatting yeye hataki basi huyu jamaa anafanya na ebook. Sasa hizi ni ebook tu, hata sio paperback. Kwa hiyo this is crazy. Hivi vyote una uwezo kufanya. Kama huwezi kuandika vitabu haina shida, una uwezo. Wale wanaopenda kuandika nyimbo, hizi nyimbo unazoziona hapa, unaweza ukaandika, sio wewe, unatumia tu vifaa vikaandika. Umeona? Nyimbo moja $29, gospel writing song lyrics of vocal method. Kwa hiyo mtu anaandika tu nyimbo $29. Nyingine hapa nyimbo na vocal sijui nini $19. It's crazy. Tunatumia baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kuwa e-learning content, script writing. Script writing tutaandika, tunaweza kufanya YouTube script writers, hata YouTube ideas, videos za YouTube. This is amazing. Kwa book editing gigs 57 I say. Unakumbuka hii tuliiona kule kwenye category zote book editing. Nikumbuka? Unaweza kuedit kitabu na sio kukinani, unaweza kukiingiza tu kwenye nani mtandao fulani kakuletea kila kitu. Book and ebook marketing, proofreading, editing, gigs 56. Hizi ndo sehemu za kupiga sasa. Sio guys, mimi nimesema tu hivi, sio kwamba lazima uje kwenye nini, nimeonyesha tu mobile app marketing. Kwa kuna boba, ukiachana hii ni digital marketing. Hebu tuingie kwenye music and audio programming, tech wale watu wa programming, tuingie website design development ni new website maintenance, WordPress.
Kwa wale watu ambao tunajua mambo ya WordPress website tunaotengeneza, ambao wengine hawatengenezi, this is crazy. Kila $1 unaweza kukuta hapa, unaona kwa mfano clone, duplicate or copy your page. Wanatoa tu copy HTML pamoja na WordPress. Fiverr's choice build webs, yani huyu ndo top rated, yani umeona hadi Fiverr wenyewe wanamuona huyu mchizi ni mtaalamu mpaka wameandika ni choice yao, yani maana yake huyu hata client wanatoka 100% wameridhika. Dola ngapi? Dola 194. Okay guys, hivi vitu vyote msio mnaona kama nini, kuna zipo nani za kutengeneza. Yani unaweza hata huyu mtu anaweza kuambia bwana, nitengeneze website yangu nataka iwe hivi na hivi. Unatengeneza ndani ya dakika kadhaa tu, mtu unampa website yake unapita hivi. Nikisema hivi naona kama uongo guys, hivi ndo dunia ilipo saa hizi. Kwa nini hizi kazi zipo alafu kwa nini sisi tuzichukue? Mobile application, hebu mobile application kuanziaga inakuwaga na hela nyingi, kuanzia dola kama hivi. Develop Android app, mambo Java, Firebase, Google. Hao mara nyingi wanatoa hii huduma. Umeona hii? Wanakuwa wana nani, anakuwaga na Google Console. Kwa hiyo mtu labda anataka kuipublish ile application yake, ndio huwa anatumia, unakuta wanazipublish labda kwa dola 9, lakini kuna wale watu ambao, kuna mtu alishai kumtokea hii puani, kwa sababu kuna hawa wa Russia wanapenda sana kutengeneza applications za kijingajinga ambazo Google hawazipendi, afu wanakupa uweze kuzi nani kwenye console yako, unaweza kupata matatizo ukafungiwa. Kwa hiyo si I don't know, inawezekana ukaitumia, lakini mambo mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Sometimes wanaweka zile application ambazo sio iOS developer, Android developer, mobile app. Kwa hivyo kuna vitu vingi vinatumika, kuna Flutterflow, kuna web app, kuna Firebase. It's a lot of stuff. Fix bugs, jinsi ya kufix dola 9 na kufixia. Fix your React Native bugs dola 14. Kuna hizo, kuna application guys ndo zinafanya hivyo. Sasa ni mtu anaenda ana fix bug mwenyewe, no. Google Sheet au Excel to mobile app. Haya, hebu tuingie, kuna watu wa Excel. Yani it's crazy. Kwa vitu vyote ambazo vinatumia nani hii mtandao, hawa jamaa umeona. Hebu tuangalie Excel. Kuna watu wanauza nani za Excel. Umeona hapa? Umeona build your custom Excel spreadsheet. Hizi custom hizi zinakuwa wanaweka hadi nini hivi. Kwa kuna wataalamu wanatengeneza template wanakutengenezea ndo hizi, na kuna application zipo kabisa zinakutengenezea template nzuri kabisa. Kwa hiyo wanatengeneza kwa hizo pesa hapo. Kwa hiyo I don't know what to say. Kwa hiyo ni categories zipo nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo guys, nahisi mmeona na mmeshuhudia vitu gani ambavyo vipo Shopify, business website, game development kwa wale watu wanaopenda magame. Kuna watu wanatengeneza hizo, mtu anakutengeneza kwa dola 14, dola 4, dola 9, na unachukua unaenda kumuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo it's crazy. Huu ulimwengu unahitaji wewe, kompyuta pamoja na internet. Uwe na msosi hapo utengeneze pesa. Kwa hiyo AI in coding and development. Kwa hiyo vitu ni vingi, vitu ni vingi sana. Kwa wale watu wa blockchain kama sisi watu wa cryptocurrency, maana create your own crypto token. Kwa hiyo mtu anakutengenezea crypto token. Sasa guys, kama hii crypto token hizi unaziingiza tu dakika mbili, mtu kodi ya token anaipata. Fiverr's choice smart contract audit for security. Sasa smart contract hizi unaiandika tu ndani ya dakika mbili. Say this is crazy. Kwa watu 118 jamaa wanamtafuta. Alafu na nini Solidity au Move. Kwa kuna program language nyingi nyingi tofauti tofauti ambazo na watu wapo, huyu jamaa na watu 118. Kwa it's crazy. Umeona, create your own ERC token, BEP token, anakutengenezea kwa dola 9 huyu. Kama unataka kutengeneza token yako i launch, kutengeneza token ni simple. Ili iweze kufika mjini lazima ufanye marketing, writing your trading strategy in a pine crypto website. Kwa hiyo watu wa cryptocurrency kama wewe unahitaji, unaweza kutoa huduma kama hizo, unaweza kuangalia na ukatoa huduma hiyo. Kwa this is it. Dexfox on EVM Aptos. Hadi Aptos kwa wao wametengeneza. Kwa guys, ni vitu vingi mno. Vitu vyovyote vile. Convert file. Mnajua hizi convert file kuna website zipo mtandao, mtu ana convert PDF kwenda kwenye nini. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa kabla sijamaliza, ni translation. Kitu rahisi kuliko vyote ni translation. Unaweka translation ya kwenda lugha yoyote ile. Kuna vifaa guys vya kutumia ku translate na ina translate vizuri kweli kweli. Okay, KDP book, manuscript, novel, book formatting, convert up to Kwa hiyo umeona watu wa convert PDF hizi, unaweza kuconvert Word file kwenda kwenye PDF, mtu mwingine hajui, wewe unaweka. Umeona? Huyu ana Kindle formatting. Sasa hii Kindle formatting guys, hii ni kuna kifaa fulani inaitwa Kindle Create. Ukiweka tu mule hiyo application ya nani ya Amazon inakufanyia hii kazi. Umeona? Naona mambo ya kuandika andika sana ndio yapo, lakini yote unafanya wewe, convert to an ebook, convert to a fillable, umeona? Convert to another file. Kwa watu wana convert na wanapata hela nyingi tu ku convert, ambao unachukua document unaitumbukiza kwenye website na kutoa document nyingine, una apply, mambo yameenda, unaingiza dola zako 10, 20. Lakini tutajifunza na jinsi gani ya kupata wateja, jinsi gani ya kutengeneza profile zetu ili ziweze kuwa catch, jinsi gani ya kuangalia ni gig gani uweze kuipublish, kwa sababu kuna gig zingine zinakuwa na watu wengi, kwa competition inakuwa ni kubwa, lakini zile zenye watu wachache au wauzaji wachache competition inakuwa ndogo na inakuwa ni rahisi kwa mtu kufanya nini. Hala watu wanaopiga picha na photographers. This is lovely. Unaona? Event planner, event photographer. Kuna ma wedding planner humo. Kwa kama mnavyoona jamani, kuna almost category nyingi sana ambazo zinajihusisha na haya mambo. Na hii ndio Fiverr ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukauza ujuzi wako wewe mwenyewe. Kama wewe ni mtu wa logo designing, mtu wa AI, mtu wa business, influence marketing, web traffic design, social media, kuprint ma t-shirt, umeona, kwa social media marketing. Kuna watu wa voice over, wewe mnaweza kushangaa mtu anahitaji kuingizia lugha ya Kiswahili, hizi voice over mtu anakuja kuingiza, unapata hela. Umeona hizi lugha hizi tofauti tofauti. Nilisema translation kuna muda. Translation guys, tuna wewe mwingine si anajua Kiingereza mtu mwingine si anajua Kiingereza jamani, eh? Kiswahili na Kiingereza. Translation for English, from English to Swahili, from Swahili to English, unaweka hapo. Translate to labda from English to Swahili. Unaga Swahili, Swahili. Translate from English to Swahili. Hebu ngoja tuangalie Wakenya wangapi hapa. Umeona wa Masela hapa. Unakutana na Wakenya ndio wengi wanafanya hii kazi. Unaona hizi bendera za Kenya. Umeona? Kwa hiyo it's crazy. Hizi zipo ngapi? Gig ngapi? 357. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wapo ambao wanatafsiri kutoka Kiingereza. Unaweza kutafsiri kwenda lugha yoyote ile, kuna vifaa ambavyo unatafsiria na sio unakurupuka tu. Umeona, accurate translation, transcription. Kwa hiyo umeona na watu wanauza ujuzi huu. Kama huyu hapa, huyu translate from English to Swahili, umeona ana wateja 56 kwa dola 4.8. Na hii sio nini, maana yake inategemea Swahili, Kinyarwanda, Luganda, Kirundi. Kwa huyu ni mtaalamu kweli kweli. Au inawezekana na watu wengine wanatafuta waweze kumfanyia translation. Kwa hiyo unaweza kumkuta hata rafiki yako humu yupo ameweka hapo. Umeona? Huyu hapa Mbongo, yeye anaitwa nani? Kwa hiyo hizi ndio kazi jamani. Umeona? Na watu wengine wanapata, wengine hawapati. Kwa hiyo inategemea na wewe umetengeneza vipi profile yako. Hizi ni gig. Unaruhusiwa kutengeneza gig nyingi kadiri uwezavyo, lakini ukiwa mwanzoni utengeneze gig nyingi sana. Okay guys, nahisi mmeona jinsi gani ya kuweza kutengeneza kipato kwa njia ya Fiverr. Kwa hiyo sisi tutakuja kujifunza hivi step by step, hatua kwa hatua mpaka tutakapoenda kutengeneza kipato chetu. Yes, inaweza kuchukua muda mfupi, inaweza kuchukua muda mrefu kulingana na competition ambayo ipo kwenye soko. Sawa guys, competition ambayo ipo kwenye soko inategemea tumeingia wapi. Kuona kama hizi gig ambazo ni chache, maana yake competition ni ndogo. Gig zikiwa nyingi, competition nayo inakuwa kubwa. Translation, articles in blog, proofreading, haya zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo guys. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo, uwezo wa kutengeneza pesa upo, hao wote nao wapo kama wewe, nao muda mwingine wanatumia vifaa vya kufanyia tafsiri na vifaa ambavyo ni vipo more advanced kuliko hata sisi wenyewe tunaweza kutafsiri. Have a nice day guys. I hope you utakuwa upo vizuri, mtakuwa mmeenjoy, japo video ni ndefu sana.
Ili mmeenjoy muona possibilities za watu kutengeneza pesa. Na hapa tujazungumzia hapo ambao watu wanalipwa kwa muda. Hapa tumezungumzia Fiverr ambayo unalipwa kulingana na kazi ambayo umeiweka au utakayoifanya. Have a nice day guys.